Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndiyo aliyesisitiza swala hili la vituo atamizi kuanza kwenye wizara yetu ya mifugo. Sasa mimi nafurahi kama mtekelezaji wa agizo lenyewe kuona kwamba agizo hili sasa linatekelezwa na linatekelezwa kwa vitendo, kwamba vituo vipo, lakini wajasiriamali na wafugaji na wenyewe wapo. Sasa kwa sababu ya msisitizo wa Mheshimiwa Rais, programu hii tumeiita jina lake, tumeita Sauti Program. Sauti kirefu chake ni Samia Ufugaji kwa Tija. Sasa malengo mahususi ya programu hii yako kwenye huu mwongozo. Moja ni kuwawezesha ninyi wafugaji au vijana kuanzisha na kuendesha miradi ya ufugaji wa mifugo kibiashara. Lengo lingine ni kuwapatia vijana stadi rahisi kwa vitendo za namna bora ya kuanzisha na kuwekeza katika miradi ya ufugaji wa mifugo. Lingine ni kuwawezesha vijana kupata ujuzi, uzoefu na ujasiri wa kuanzisha miradi ya ufugaji kibiashara. Tunataka kuwaunganisha vijana kwenye mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa mazao ya mifugo kibiashara. Mheshimiwa anataka vijana wapate ajira. Sio lazima ziwe za ofisini tu. Hii mimi niwaambie ni eneo oevu ambalo mkilitumia vizuri mtaanza kuwa tofauti na vijana wenzenu, ikiwa ni pamoja na wale ambao wameenda maofisini. Tategemea tu jambo hili mnalichukua kwa ujasiri namna gani na mnathubutu kiasi gani, sababu ninyi mtakuwa wafugaji lakini wafanya biashara.
Tumeandaa mwongozo rasmi utakaotumika kufuga kisasa, kunenepesha hiyo mifugo, ili hawa vijana wasiwe na shida, wanakuwa na reference material pale pale. Akishindwa jambo anarudi kwenye maandishi, akishindwa kulielewa anaenda kwa mentor wake. Kwa hiyo tutawaandalia mazingira ambayo hawatakuwa na shida, watakuwa na msaada kila wakati wakipata shida. Lakini pia tulishatangaza, tumeshachagua vijana 240 ambao tayari wengine wameanza kuripoti hapa, lakini tuna nafasi 81 za vijana wa akiba. Kwa hiyo nataka tu niwatangazie hapa kwamba vijana mmepewa nafasi kama chaguo la kwanza. Msipoitumia vizuri, wenzenu 81 wako jikoni wanasubiri hizo nafasi. Washiriki watapata mafunzo yote ya darasani na shambani. Kwa hiyo tunategemea wasikose kitu, ili wakimaliza muda wao wakaa hapa wawe tayari wana maarifa ya kutosha kwenda kufuga. Watashiriki pia kikamilifu katika kujenga mabanda, katika manunuzi ya vyakula, katika manunuzi ya ng'ombe wenyewe wa kuwanenepesha, lakini katika kufanya biashara. Tunataka shughuli zote za mfugaji wa practice kwa mikono yao wao wenyewe.
Cha msingi hapa ni kwamba mnapata maarifa mapya, na tunajua mna maarifa, ndio maana wakaja watu wenye diploma na wenye cheti na pengine hata wenye shahada. Kwa hiyo ni swala la sasa ni kuweka kwenye vitendo. Sasa kuweka kwenye vitendo, ninataka niseme na mimi kwamba hatutarajii kwamba watu watakuwa wanabebwa yani kama vile wanalelewa lelewa hivi. Tunatarajia kwamba watajituma wenyewe, na mahali pengine wataweza kufanya masahihisho kwamba hapa kwa uzoefu hapa mimi naona tufanye hivi. Mkifanya hivyo mtafanikiwa, lakini msitarajie kwamba kila kitu mtakuwa mnapewa au watakuwa wanapewa kama vile wanafunzi wa darasa la kwanza. Nilitaka nisisitize hilo kwa sababu wakati mwingine ukiwaleta vijana, hasa vijana wa rika kama hizi, wakati mwingine wanaweza kuwaza tofauti, lakini wakiwaza kwamba wanafanya practical, wanafanya kwa vitendo, mimi nadhani itasaidia zaidi.
Naishukuru serikali kwa kutambua uwepo wa vijana kupitia sekta hiyo ya mifugo, kwamba tunaweza tukaendeleza sekta hiyo kupitia biashara kwa hao wanyama tutakaoenda kuwanenepa.
Pesha na kuwa wafugaji wazuri kwa baadaye. Na pia tunashukuru pia kwetu sisi tatuia vizuri, tutapata fursa ya kuendeleza maarifa yetu tuliyopata mavyuoni kwetu na knowledge mbalimbali kupitia sekta hiyo. Pia tunaiomba serikali isisite kutusaidia katika upande wa matibabu na chakula kwa wanyama tutakaoenda kuwanenepesha.
Napenda kuiahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Mifugo kuwa tutakapomaliza mafunzo haya tutaenda kuongeza mchango mkubwa katika sekta ya mifugo kwa kuipatia serikali pato la taifa, lakini pia tutaenda kufanya ufugaji bora na wenye tija ili kuongeza soko la ndani na nje. Lakini pia sisi kama vijana tutaenda kujiajiri wenyewe, kwa maana hiyo tutaongeza kipato sisi wenyewe.